Luka sura ile ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 9. Luka sura ile ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 9.
Luka sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Biblia inasema ikawa mkutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa ya Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha mkutano hali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako tunazishusha nyavu. Basi alipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Akawapungia mkono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili, hata akataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na mshangao, yeye na watu waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Andika ujumbe unasema, kama ni mwanaume jiandike hivyo hivyo, kama ni mwanamke jiandike hivyo, kwa sababu ujumbe sawa ni kwa mwanaume, lakini mwanaume tumika na Bwana. Sasa wewe mwanamke andika hivi, mwanamke tumika na Bwana. Haleluya. Maana inagonga kote kote, inarudi huku na kule. Haleluya. Mwanaume tumika na Bwana. Tumika na nani? Na Bwana. Jamani, haleluya. Mwanaume tumika na Bwana. Ndugu zangu, tumeitwa. Mungu alipotuita, alituita kwa kusudi maalum. Tuna ule wito ambao Mungu ametuitia. Jamani, sawa sawa. Alipotuita katika ule wito wa kwanza wa wokovu, alipotuita Mungu hakuishia hapo. Alitamani katika wito wa pili lazima huyu mwanadamu au huyu mwamini atumike. Jamani, amen. Atumike. Huo tunaita wito ambao mtu anaanza kutumika ndani ya nyumba ya Mungu. Sawa sawa. Alafu kuna wito ambao mtu anaitwa kuwa mchungaji, kuwa mwinjilisti, mwalimu na kadhalika. Jamani, amina. Lakini huu wito wa pili unaitwa komba komba, yaani ni wa wote, awe mshirika, yani kila mtu anatakiwa atumike. Mwambie jirani yako, huu wito ni wa kwetu wote. Hebu mshike mkono alafu mwangalie usoni, mwambie hivi, huu wito ni wa kwetu wote. Ukiona amenuna, mwambie mpaka afurahi, mwambie huu wito ni wa kwetu wote. Haleluya, haleluya. Maana watu wanasema, wakati wanasema wameitwa wachungaji, wameitwa nani? Sikiliza, katika wito wa pili huu ni wa kila mtu. Jamani, amina. Kama vile ambavyo uliitwa ukiwa mwenye dhambi, tukaitwa wote tukaja kwa Yesu. Wito wa pili, tunapoingia katika nyumba ya Mungu, unakutaka kila mmoja atumike. Kila mmoja.
Kila mmoja atumike. Kwa maana nyingine, wanapenda kutumia msemo kule kanisani kwangu, wanasema kila mshirika achakalike. Haleluya! Huyu anaibukia huku, huyu anaibukia huku, huyu anaibukia huku. Lengo kubwa tutumike, tumtumikie Bwana aliye hai. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya! Sasa ndugu zangu wapendwa, hebu naomba, nataka nikupe neno hili siku ya leo. Hebu tujifunze neno hili kupitia kina Petro. Kumbuka kwamba Yesu alipokuja duniani alikuja kwa kazi maalum. Alikuja kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Na wakati Yesu akiwa safarini kwenda msalabani, alifanya kazi ya kuendelea kulitangaza neno. Wakati akiendelea kulitangaza, sikiliza nikupe neno hili. Siku moja akawa eneo moja linaitwa Genesareti. Wakati akiwa pale Genesareti, Biblia inasema ya kwamba akaona mkutano mkubwa, watu wengi wamekuja wanatamani kusikiliza neno la Bwana, wakawa wanamsonga songa. Sikiliza nikwambia, mkutano wa Yesu ulikuwa mzuri bwana. Halo, maana kila mmoja alitamani awepo. Sikia, mkutano wa Yesu ulikuwa hivi, ulikusanya watu wa aina zote. Mkutano wa Yesu ulikuwa wa ajabu sana, ulikuwa wa ajabu sana. Kuna mikutano mingine unaweza kawepo tu watu aina fulani wa dini fulani tu, lakini mkutano wa Yesu ulikusanya watu aina zote. Kuna watu walikuwa na kiu ya kusikiliza neno, walikwenda wakasikiliza neno. Kuna watu wanaitwa wabishi, na wenyewe walienda ili wakashindane naye, hata kama walikuwa wameenda kwa ubishi, lakini walienda walisikiliza injili iliyo hai. Haleluya, haleluya! Ndio maana alikuwepo Mafarisayo, Masadukayo, si nani, wakawepo pale. Hiyo Yesu haikumsumbua, maana yeye ni jibu la wanadamu wote, ndio mwenye kweli kuu ambaye ulimwengu wote lazima umsikilize yeye katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Na ndio maana kuna wengine pia mikutano ya Yesu ilijaza watu wanehi. Wengine walienda kwa sababu Yesu tukiwa kwenye mikutano yake huwa anatengeneza mikate. Haleluya. Tunakula tunashiba. Hao walikuwepo. Halo! Halo! Hao nao walikuwepo. Kwa hiyo mkutano wa Yesu haukuwa kitoto. Mkutano wa Yesu ulijaza watu wengine wanaitwa wagonjwa, walikuwa watu wenye shida mbalimbali, maana walijua kabisa tukienda kwa Yesu uzima uko, uponyaji upo, na ndio maana wakaenda kwa Yesu Kristo aliye hai, mtenda miujiza. Haleluya! Oh! Yesu mzuri. Sema Yesu mzuri. Sema Yesu mzuri. Kwa hiyo watu wengi wakaenda. Wengi wakaenda, wakajikusanya. Sikiliza nikwambie, wakaona msonga songa. Wakati wakimsonga songa, Yesu akasema, sasa hapa hawatanisikia. Akawaambia, akaona pembeni pale kuna vyombo viko pale kwenye maji, halafu kuna jamaa wanaoshaosha nyavu, wanaoshaosha nyavu pale. Akaenda moja katika chombo kile cha Petro akamwambia, chombo chako chaweza kunibeba? Akasema ndio Bwana. Akamwambia okay, sawa kabisa, basi hebu kisogeze kule chombo, hebu kisogeze mbali kidogo ili niweze kuhubiri. Halo, Petro hakuwa mnyimi. Nisikilize, hebu nisikilize. Katika eneo hili Yesu analo neno, lakini Yesu hakuwa na chombo. Naomba nirudie tena. Yesu alikuwa na neno, hakuwa na chombo. Halafu Petro alikuwa na chombo lakini hana neno. Tuko sawa sawa? Tuko pamoja? Ngoja nirudie kidogo hapo. Hapo ndio injili ya watu wazima, injili ambayo imepembuliwa, lazima usikilize, yenye viwango vyake, virutubisho vyote vya kiroho vimetulia hapo. Halo, pigia Yesu makofi kidogo. Sikiliza. Yesu analo neno ila chombo hana. Petro Anacho chombo, neno hana. Nisikilize. Ndio maana Yesu sasa hivi vitu vinategemeana. Yesu anahitaji ushirika na wewe kuifanikisha kazi yake. Anahitaji ushirika na wewe kuhubiri Injili. Ndio maana akamwendea Petro, anamwambia nipe chombo. Hello. Sio alimnyang'anya, alimwambia Petro, naweza kutumia chombo chako maana ni cha Petro. Ikabidi Yesu aombe chombo kwa nani jamani? Kwa Petro. Maana Petro alikuwa na chombo lakini hakuwa na neno. Yesu alikuwa na neno ila hakuwa na chombo. Nisikilize nikwambie, Petro ilibidi kwamba washikamane na Yesu wafanikishe Injili iweze kuhubiriwa pale Genesareti. Haleluya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo tunahitajiana. Mwambie jirani yako tunahitajiana. Mwambie jirani yako tunahitajiana. Mwambie Yesu anakuhitaji bado. Anakuhitaji bado. Jamani, haleluya. Mwambie jirani yako Yesu anakuhitaji utumike pamoja naye. Pamoja na mali zako zote. Pamoja na vyote ulivyo navyo. Wala usimzuilie. Mwambie sio vyako. Geukie jirani yako, mwangalie usoni. Mwambie hivyo sio vyako. Mwambie hata hizo pesa sio zako. Mwambie hizo sio zako. Hata ukinyima leo sio zako. Ukizuia majengo asijengwe sio zako. Ukiminya fungu la 10 sio zako. Mbona mnapunguza hapo? Halo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahitajiana. Jamani, amina. Yesu anahitaji chombo. Anahitaji, akakitumia kile chombo, akaweza kuhubiri, akahubiri, akahubiri, watu wakasikia habari njema. Waliposikia habari njema, moyo wa Yesu ukafurahi. Halo, unajua Yesu furaha yake tunapotumika pamoja naye, tuhakikishe ufalme wa Mungu unajengeka. Hizo amina sio za wateule wanao wenye kiu ya Injili. Hizo amina sio za wateule wanaotamani kufanya kazi na Bwana. Haleluya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo ilibidi kwamba na sisi leo lazima tukubali kabisa sisi wenyewe pamoja na mali zetu, pamoja na chochote kile ambacho Bwana ametupa, ni marufuku kuzuia, marufuku, maana sio vyetu, ni vya Bwana mwenyewe. Na ndio maana wewe hukugharamia chochote, hujagharamia pumzi, hujagharamia chochote. Na ndio maana Yesu lazima atumie mali zako. Lazima atumie mali zako. Lazima atumie chochote ulichonacho ili kufanikisha kazi ya ufalme. Bwana anamhitaji mwanaume ambaye yupo tayari Yesu atumike pamoja naye. Yupo tayari yeye aseme, mimi pamoja na mali zangu, Yesu nitumie utakavyo. Yesu tumia utakavyo. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Mimi ndugu zangu nishasema magari yangu, mashamba yangu, mali zangu zote, nilisema hivi, zitatumika na Yesu. Zitatumika na Yesu. Na zikitumika, ndugu zangu, usifanye mchezo. Yesu wetu ni mwema. Yesu wetu ni mwaminifu. Yesu wetu ni mwaminifu. Anaweza yote. Na alafu ukiwa bomba zuri la Yesu kutumia, yani kukutumia wewe na atumie na mali zako. Nisikilizeni niwaambieni, huwezi ukabaki vile ulivyo. Huwezi ukabaki vile ulivyo. Siku ya leo nilikuwa nimeenda, tulikuwa tunashughulikia kitu fulani, tumepanua jengo letu kubwa kubwa sana tu. Sasa viti vilikuwa vinahitajika. Sasa wakati ile fedha ya kununua viti imeenda kule, ikaonekana kwamba ile fedha imefanya nini? Imepelea. Sasa mimi mara nyingi sipendagi vitu vya Bwana vilale. Sawa sawa? Mimi siangalii kanisa limeishia wapi, wamesema hiyo hela iliyokuwepo ni hii. Mimi naangaliaga hivi, je, kama kule imeisha, mimi je imeisha? Haijaisha, ninayo. Kama ninayo nifanye nini? Nikachukua ile, nakupa habari ya leo hiyo. Nikachukua ile fedha nikailipa. Umenisikia?
Nikailipa ile fedha. Nilipoilipa ile fedha, wakati niko njiani nakuja, nashangaa kwenye simu, ukiona message mbili tu ujue tu kuna kitu kimeingia. Nikashangaa tititi. Mimi mara nyingi hata kama naendesha gari, madam zikiwa mbili tu huwa nafanya hivi kidogo, naangalia ni nini, usije ukawa msiba. Halo. Nikashika namna hii, shika namna hii, nikaona kitu kizito kiko kwenye simu. Sikwambii maana sio ukazimia hapo ulipo. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Naomba nisikilize nikwambie. Hakuna ambaye amekubali yeye kuwa chombo na mali zake kuwa chombo cha kufanikisha ufalme akabaki mtupu. Hakuna. Hakuna. Wanaume, naomba niwaambieni, Mungu amewaweka katika hili kanisa, amejua kabisa anawaweka ninyi ni wanaume. Hakuna amina. Amekuweka kwa makusudi. Sawa sawa? Kwa nini? Kwa makusudi. Mimi huwa nasema hivi, kwanza nakushukuru kuniumba mwanaume. Si uliniumba mwanaume? Asante Yesu kuniumba mwanaume. Wangapi wamewahi kumshukuru Mungu kuumba mwanamke au mwanaume? Sasa hata usiposhukuru kwani utarejea kuwa mwanamke au mwanaume? Wewe shukuru tu. Haleluya. Ninashukuru sana. Na halafu la pili, siishi kushukuru. Ninatendea haki vile Mungu alivyoniumba mwanaume. Hivi sipendi kumwaibisha Mungu wangu aliyenipa ndevu, mustache na bezi, halafu nafanya vitu vya kike kike. Hapana. Hapana. Nafanya vitu vya kiutu uzima. Vya nini? Vya mwanaume mwanaume. Ninapotoa mchango, natoa mchango wa mwanaume mwanaume. Hapo wanaume hakuna amina za kutosha. Sikiliza, unajua, sikiliza nikwambie. Mwanaume siku zote, sio mwanaume sio ukifika nyumbani, sio sikiliza, wote wanajua wewe ni mwanaume. Lakini ukitaka uwe mwanaume wa wanaume, maana kuna mwanaume alafu mwanaume wa wanaume. Maana unaweza tukawa wote hapa wanaume, lakini anakuwepo mwanaume wa wanaume wengine. Sawa sawa, giant mmoja. Ukiona unafanya vitu ambavyo havitikisi, yaani viko level tu ya chini, sikiliza nikwambie, bado wanaume wako bado. Sikiliza, lazima mwanaume ufanye vitu ambavyo hata ndani ya nyumba wajue humu kuna mwanaume. Mara mimi wakati mwingine nasemaga kuna wanaume wanatutiliaga aibu. Unakuta yuko ndani ya nyumba, halafu yuko ndani ya nyumba. Haya, angalia huko nje kunakuwa na sintofahamu inatokea. Sawa sawa? Utasikia dume zima na ndevu na mustache. Mke wangu, hebu inuka angalia, hebu angalia huko, nenda nje kidogo angalia. Mwanaume. Mwanaume. Hebu kaangalia huko. Kweli? Alafu anasingiziaje, anasema, mimi mpaka nivae suruali saa ngapi? Wewe si kitenge tu, wewe si kanga tu. Hapana. Mwoga wewe. Mwoga. Mimi nasemaga mwanaume wa namna hii bora nyang'anywe ndevu na mustache abaki kipala kitupu kwenye ndevu. Kabisa hakuna mwanaume hapo. Mwanaume lazima ukae kama mwanaume. Kufikiri kwako ni kiume, kutenda kwako mwanaume, kuamka kwako kiume kiume. Mwanaume, sikiliza nikwambie, mwanaume anaposikia jambo, sikiliza kwanza, mwanaume anapolala huwa analala na bukta na nini na penzi. Halo, analala na tracksuit. Jambo likitokea sio anaanza kuhangaika. Mwanaume ni hivi, analala na hiyo, anapoinuka t-shirt ni kuchukua au ni anavaa huku anakwenda. Huyo ndo mwanaume.
Mwanaume anahitajika nje. Vipi? Nakuja. Nakuja dakika 5 nakuja. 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 Mwanaume huyo. Hebu mgeukie mwanaume mzee, muangalie usoni. Ukiona anapepesa macho jua ndo wale wale. Halo? Halo? Tuko sawa sawa? Kanisa TG tumesema tunataka tumtengeneze mwanamume atoke msituni aje barabarani, halafu afanye vitu vya kiume, mambo yatokee kwenye kanisa na mambo yaonekane. Jamani, amina. Tunataka wanaume ambao wanatikisa. Hatuhitaji, sijui nimesema hata jana hapa, sio katika mchango kadogo tu, wanaume wamekaa watano. Wamama jambo limewalemea na wanaume na nyinyi linawalemea. Hai, viti tu jamani, tunaongeza viti 200. Hata 200 vingi, 100. Unakuta watoto wameinama. Wakati hapo wanaume wanasema tu, mchungaji usihangaike na matangazo. Wala tulia. Wanaume tumejipanga. Hilo tulia. Mungu atafanya. Haleluya. Wanashangaa tu Jumamosi kilukuru kimepaki hapo. Kimepakia viti vyote 100. Vinashuka, vinaingia, vinaingia, vinaingia. Huo ndio wanaume. Wanaume majukumu. Sio kumtambia mke wako mimi mwanaume, mimi mwanaume. Ukitaka kuonekane mwanaume, hakikisha legeza pochi kila wakati ikae wazi kwa mke wako. Hapo ndio wanaume unakaa vizuri. Mwanaume mwenyewe baili, alafu eti mimi mwanaume, hela yenyewe hauna. Mwanaume mwenyewe hutafuti. Mwanaume sikiliza, mwanaume ukiona anakaa lalamika lalamika, hajatendea haki wanaume wake. Mwanaume wa kweli ni mchakalikaji, tena haogopi kazi, hasemi mimi sijui kazi hii kazi, anachoangalia kinachoingia mkononi, full stop. Jamani, haleluya. Mwanaume yeye akiona, sikiliza nikwambie, ngoja nikwambie, nikupe ushuhuda wangu. Wakati mwingine nyinyi mnafikiri, oh, wakati sikiliza, mimi wakati niko nafanya kazi nilikuwa siangalii ule mshahara tu. Sikiliza, mimi nikute pale, nilikuwa wakati mwingine nakuta, unajua bwana, hii Bongo Dar es Salaam mtu akishindwa kuishi popote aishi. Wewe hata kijijini utafeli. Dar es Salaam ukifeli mtihani wa maisha, wewe umeshazikwa kimaisha. Dar es Salaam, yani wewe tokeza, chukua mihogo hata sasa hivi. Sasa hivi toka hapa, chukua mihogo, mwambie mchungaji, samahani, naomba ako kaupenyo hapo, niweke tu mimi na niweke tu hapo mara moja. Yani sasa hivi watu wanaanza kununua hapo. Sasa unakuta dume anazunguka tu nyumba hii, nyumba hii, pale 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 pale. Halafu ukimuuliza mama, nataka, hamuna hela. Mambo magumu, wanaanza kuteta mpaka viongozi wa nchi. Huko ni kushindwa kubaya. Mwanaume unaanza kuteta viongozi wa nchi. Eti unajua saizi hali mbaya, hali nini. Usikilize nikwambie, hakuna rais atakayetokea Tanzania hii aje awagawie pesa bure, haiko. Duniani kote hakuna rais. Bahati nzuri mimi nimetembea nchi nyingi duniani. Nisikilize, bahati nzuri nimetembea, sio kusema unaongeongea tu hapo. Nimetembea duniani kote, maeneo mengi. Hakuna mahali watu wanapewa vitu bure. Hasa ukuta unalalamika, unalalamika. Sikilizeni. Mimi nikiona, nilikuwa hivi, huwa nawafundisha kwa washirika. Mkiona kipindi changamoto, hatuhitaji maisha magumu, tunaleta changamoto ya maisha inatusaidia bongo lifunguke vizuri. Ukiona, ngoja nikwambie, yule mwanzilishi wa kwanza kutengeneza ndege duniani, sio kwamba ilitokea tu akasema ngoja nitengeneze ndege. Hapana, ilitokea changamoto. Anaangalia, anatoka kutoka hapa mpaka pale, nivukeje? Hivi kulikuwa kuna kakitu kanapaa hapa tu, si ningeshafika kuliko niteremke hivi nikaanze kupandisha. Yaani kitu chochote ukiona changamoto ipo, kuna fursa mbele. Kuna watu hawanielewi, naomba nisikilize. Ukiona changamoto ipo, fursa ipo. Sasa Sasa badala eti kuona fursa anaanza eti anaanza kufanya nini? Anaanza na yeye kulalamika. Jamani, maisha, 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 maisha. Wamama, maisha, maisha, maisha. Na yeye maisha. Mwanaume na ndevu zake maisha. Jamani, maisha magumu, magumu, magumu. Lini maisha yaliwahi kuwa rahisi? Biblia yenyewe imesema asiyefanya kazi na nyinyi mmefupisha. Asiyefanya kazi na afe. Asife. Eti asile. Asiyefanya kazi na afe. Wanaume, asiyefanya kazi afe. Sio asile. Sasa ataenda nyumba ya pili, ataenda kuna nini? Afe. Kwa nini afe? Sikiliza. Sikiliza. Hivi mtu asipokula, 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 mwisho wake ni nini? Wewe mnaenda andiko unalisoma alafu unalifikiria na mbele. Mwisho wake hivi, nisipokula, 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 mwisho wake ni nini? Kufa. Kuna mwanaume anayependa kufa hapa? Punga mkono. Wanaume, kuna mwanaume anayependa kufa hapa? Wangapi wanapenda kuishi? Fanya kazi. Fanya kazi. Fanya kazi. Tunza mchepenge wako huyo. Ale afurahi, ajisikie vizuri na watoto wako. Jamani, amina. Huyo ndo mwanaume. Jamani, amina. Angalia wanaume walikuwa wanachakalika, kina Petro wanachakalika, wanafanya vitu, wanafanya vitu. Jamaa imefika mahali, ngoja nikwambie, Mungu hawezi kukutokezea na kuta uko jobless bwana. Upo upo tu. Ukiona mwanaume anasema, vipi uko wapi? Ah, nipo tu nazunguka zunguka tu. Unajua hamna kitu huyo. Unazunguka zunguka tu, umekuwa shetani wewe. Shetani unatoka wapi? Natoka kuzunguka huku na huku humo. Na we mwanaume unazunguka. Sikiliza. Mwanaume wa kweli, kina Petro wamekwenda wakawa wanavua, sikiliza, samaki. Wanaume wamepenya usiku kucha, hakuna kitu, mambo mazito. Yesu akamwambia Petro, nimehubiri, nimetumia chombo chako, kimefanya kazi nzuri kubwa, imeleta matunda katika ufalme. Sasa nakwambia Petro, tweka kilindini. Petro akasema, ah Bwana, sasa hata nikitoka kilindini Bwana, usiku kucha tumekesha, hakuna samaki, tumekesha usiku wote, hakuna. Tumekesha, tumefanya mbinu zote, imeshindikana. Ndio maana tuona leo tunaosha nyavu tu hapa, hakuna kitu chochote. Heri mwanaume ambaye ameenda kazini akafanya kazi amerudi mtupu kuliko mwanaume aliyekaa na ndevu zake tu nyumbani. Narudia tena likukolee. Heri mwanaume ambaye ameenda kufanya kazi alafu amerudi patupu kuliko mwanaume ambaye amekwenda yuko nyumbani amekaa tu. Wanaume hapo hakuna amina. Kuna wanaume siku hizi wanataka kulelewa na wake zao, anatuma mke wake, nenda katafute wewe si nani? Angalia wanawake wenzao wanajituma. Na wewe mwanaume, mbona wanaume wenzao wanajituma huko? Mbona wanajituma? Petro akasema, Bwana, tumekesha usiku kucha hatujapata kitu. Bwana akamwambia, sikiliza, tweka kilindini. Tweka kilindini. Tweka kilindini. Sihitaji mjadala wa maneno, tweka kilindini. Petro akashtuka akasema, oh Bwana, pamoja yote okay, ni kweli tumekesha, hakuna chochote, ila kwa neno, mimi nilipenda ile neno, kwa neno lako, kwa neno lako, kwa neno lako, kwa neno lako nitatweka kilindini. Haleluya, haleluya.
Kwa neno lako nitatweka kilindini. Petro akaenda, sikiliza, akaenda kwa neno la Bwana, kwa neno lile lile akaenda nalo, wakaenda wakafika pale, wakaweka nyavu zao. Sikiliza nikwambie, nyavu zikaanza kulemewa, zikaanza kulemewa, zikaanza kulemewa, maana zimejaa, zimejaa. Wakawaita akina Yakobo, hebu njooni huko, mambo yamenoga huku kwa Yesu kumenoga, huku jamani kumenoga, kwa neno la Yesu kumenoga, kwa neno la Yesu kumenoga. Njooni, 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 njooni. Sikiliza nikwambie, unajua Yesu wetu ni mwaminifu, Yesu wetu ni mwema. Hata kama usiku samaki waligoma, mchana wakakubali. Sikiliza wewe, Bwana alipoweka tu zile nyavu, wale samaki wanalijua neno la Bwana. Kwa neno la Bwana anaambia sasa, wewe Sangala, wewe Pelege, sina, ingia pale, ingia pale, ingia pale, ingia pale, ingia pale. Kwa neno la Bwana ingia pale, kwa neno la Bwana ingia pale. Yaani wakaanza kuingia wenyewe, wanaingia wenyewe, sio wanaingia tu, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana. Sikiliza nikwambie, inawezekana wewe umekesha kweli kwa mambo mengi katika maisha yako, umeingia patupo, na kutangazia leo kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana tweka kilindini, kwa neno la Bwana tweka kilindini. Utamwona Jehova aliye hai, utamwona mtenda miujiza akitenda maajabu katika maisha yako. Piga Yesu makofi kama unapenda, piga makofi kwa Bwana kama unapenda. Oh, ninaipenda, ninaipenda hii. Yaani huyu mwanaume wa wanaume, huyu Yesu, Yesu ni wa ajabu sana. Yaani vyombo vingine, nyavu nyingine zote, huenda hata kulikuwa kuna nyavu nyingine zilikuwepo, lakini bado wale samaki walikwenda kutii nyavu za Petro, maana zinakwenda kwa neno la Bwana, zinakwenda kwa neno la Bwana. Haleluya! Neno la Bwana linavuka kanuni zote za kibinadamu, linavuka kanuni zote unazozijua, halafu linatekeleza mapenzi ya Bwana lenyewe, linajitegemea, lina uwezo, lina mamlaka, lina nguvu, lina mamlaka isiyoshindwa. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Hata kama kuna mambo yako yalikwama vipi, mambo yako hayaendi sawa sawa, na kutangazia leo kwa neno la Bwana lazima yakubali, kwa neno la Bwana lazima mambo yakae sawa, kwa neno la Bwana lazima yatii. Tikisa jirani yako, mwambie kwa neno la Bwana lazima mambo yakae sawa. Simama hapo ulipo, nenda waambie watu wasiopungua watano, mwambie hivi, kwa neno la Bwana yale mambo yako lazima yakae sawa. Naongea huku unafurahi, sio umenuna nuna bwana. Haya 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 haya. Hey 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 hey. Hey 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 hey. Hey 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 hey.